Sikiliza JAC FM 106.2, nguzo ya jamii.
Nataka tumzungumzie Rajab, anaitwa Rajab.
Kijana amefanyaje? Kijana amekukosea wapi?
Kijana hajatukosea, anatukoroga.
Anatukoroga na nini?
Sasa kuna Juma ambaye alikuwa nimepiga story yake na kidoshodosho mmoja ambaye anafahamika kama Malaika. Kidoshodosho yule alikuwa ameonekana sana interest yake ni Harmonize, na kulikuwa kuna zile tetesi za uwezekano wa wao kuingia kwenye mapenzi.
Malaika Cute alikuwa mke wa Ricardo Momo ambaye ni brother yake Diamond Platnumz.
Ya. Okay.
Mimi nafaa kuingia katika Wasafi Family. Anyways, Asante.
Tutakupeleka tu. Yeah. So ikatokea sasa kulikuwa kuna zile suggestion, alafu na wao wenyewe katika ile hali ambayo walionekana wakiwa pamoja ni kwamba kulikuwa kuna uwezekano wao waingie kwa mapenzi, lakini alikuwa haijabainika rasmi. Na sasa ni kuna hiyo story ya yeye kuachana na PoshQueen nini, na kuna kauli yake ambayo amesema hatomtambulisha mtu yoyote. Lakini mara ya mwisho sasa itakuwa ni kumtambulisha na hatatambulisha tena mpenzi.
Yaani huyu Harmonize yani sijui tatizo lake ni nini. Huyu jamaa kuna kitu ambacho anakitumia ambacho hakimfai katika afya yake.
Yeah. Ni kitu gani?
Kwa sababu nafikiri baada ile video yake kutrend akiwa na Malaika Cute, baadhi ya mashabiki wake walikuja juu sana kusema kwamba oh, huyu hatumtaki awe shemeji yetu, bla bla bla, hamuendani nini nini nini.
Yeah. Yeah.
Alikuja aka clear the air akasema kwamba mimi na huyu mwanamke sisi ni marafiki tu.
Yeah.
Hakuna kitu chochote kinachoendelea kati yangu mimi na yeye.
Yeah.
Sisi ni marafiki tu. Na kwamba sasa hivi mimi niko single, sina mtu nini nini. Lakini ukiangalia mara nyingi katika Insta story zake anazopost, I think wa Harmonize ni mtu ambaye anapenda kuongelewa sana.
Yeah. Yeah.
Harmonize ni mtu ambaye anapenda sana attention.
Anapenda attention.
Kwamba anaweza fanya tu kitu deliberately afanyishe nyinyi muweze kumuongelea. Kwa sababu I'm so sure yeye na Malaika kuna kipindi ya Malaika alikuja akahojiwa kuhusu Harmonize, akasema hiyo ni takataka, hiyo si type yangu.
Yeah.
Alafu video ilipotoka,
Na ni kuongelea story ya huyo wa Malaika kusema ati Harmonize ni takataka. Ukizingatia yeye alikuwa anachukua tuzo za Harmonize za kule Tanzania. Kuna tuzo ambayo aliweza kwenda kuichukua kwa niaba ya Harmonize.
Ni Harmonize.
Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba wako kitu kimoja.
Ni watu tu wanapenda tu kuongelewa.
Wanajuana vizuri.
Mimi nimerealize kuna watu ambao wanapenda sana kuongelewa, wanapenda kuwa katika trend kila time.
Yeah.
So Harmonize mara nyingi akipata mtu ambaye anataka kwenda na hiyo flow na yeye anaenda nayo. So sasa hizi atakisema sijui nimeamua sasa hizi sitaki mpenzi mwingine, nikipata huyu nitasettle naye, asitudanganye.
Ata settle nana ndo atakuwa wa mwisho kumtambulisha kwa mitandao.
Hakuna. Hakuna. Ashatutangazia watu wengi akasema atakuwa wa mwisho na bado Harmonize haezi.
Yeah.
Yaani kuna watu wenye hawezi settle, yani kiukweli hawawezi.
Ila kwa sasa kwa kitu ambacho anakivunia ni upendo wake kwa mtoto wake wa kipekee ambaye anatambulika kama Zuu. Akona mtoto anaitwa Zuu. Yeye anasema ya mapenzi yake sasa yako kwa mtoto.
Zuena.
Hakuna mtu mwenye ambaye amempatia mapenzi kwa sasa. Itakapotokea fursa atamtambulisha na ndo atakuwa wa mwisho kabisa.
Tushamzoea.
Mshazoea. Maneno hayo sio mageni sana.
Maneno yao si mageni, maneno yao si mageni kwa sababu Harmonize amekuwa na nafikiri amekuwa msanii ambaye relationship zake nyingi zimekuwa hazilast.
Yeah.
Na ni mtu ambaye akishatoka relationship hii hamalizi muda utamwona ana mtu mwingine, umeelewa?
Yeah.
So I think amekuwa anatumia, mimi kiupande mwingine nafikiri Harmonize anatumia sana wanawake kujipatia sifa mahali fulani, umeona?
Yeah.
Kwa sababu hata alipoachana na Kajala akaruka tayari kwa was it PoshQueen sijui.
Lakini yeah.
Haya, alivyotoka PoshQueen,
Ilikuwa Sara ama ilikuwa nani?
so kwanza alikuwa ni Sara, kuna Sara.
Oh, ilikuwa Sara mwanzo.
Na hata Sara hakuwa wa mwanzo, kulikuwa kuna Wolper. Jacqueline Wolper.
Amewavuruga. Amevuruga maseleb sana.
Sijui nini anatafuta, but Harmonize nafikiri ni mtu ambaye anapenda sana kuongelewa, mtu anapenda attention sana. So yeye hata akiongea nini, mpaka ile siku ambapo tutaona kweli Harmonize labda ameoa ama ameamua kukanda na mahusiano kama miaka mitatu mingapi, tutamwamini.
Yeah.
Lakini kwa sasa situchezee akili. Tushamzoea.
Lakini mimi najua weakness yake.
Nini?
Anapenda mtu mwenye amejaza jaza, mwenye mazigo remix.
Anapenda. Harmonize ndo mambo yake.
Alafu watoto weupe weupe kama wewe.
Mbona sio nitia kwenye stories za
Anapenda, ni weakness yake. Ukiangalia Posho ni mtu ambaye alikuwa amebeba fresh. Malaika ambaye kuna tetesi za wao kugroup pamoja.
Alikaa na alisema alikuwa ni rafiki yake tu.
Ni sawa amekana, lakini unajua kuna vitu vingine vinafanyika chini ya kapeti.
Si you are trend kwa sababu ya body type ya huyo Posh. Yaani hata kama mtu si demu wake, bora tu ni ile body type yenye anapenda, ataenda na yeye na trend.
Yeah. Haya, sisemi kitu.
Sasa tusimbwate akisema yeye ndo atakuwa mwisho wa uongo. Hiyo ni uongo.
All right.